Wewe sasa ndio mdomo Mr. Know It, wewe unijui nani nini. Ah bro. Really?
I have a question for you, Jack.
Ulikuja kwa platform yangu, I told you this same same words zenye nakuambia. It is over two months na nakuona tena uko hapo kwa Collo speaking about the same same thing.
I have a question. I have a question.
My advice napatiananga free, whether you want to take it ama uiwache, hiyo ni shauri yako. You came to my platform, I told you the same same words zenye nakuambia leo.
Oh, sawa. Can I ask you? Can I ask you? Can I ask you a question?
Hausikiangi?
Can I ask you a question?
Bring it on.
So, am I the mimi ndo nilikuja kwa platform yako ama you called me?
Oh. Unaona sasa ujinga yenye uko nayo? Collo, nishukishe hapa bwana, thank you.
I'm asking you a question. I'm asking you a question.
Wewe kaa hapo na hiyo ujinga yako. Uliletwa kwa platform yangu na mabeste zako, huyo mtu mwenye unaita your manager.
Wewe, cheki, cheki. Sikiza, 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 sikiza Jack, sikiza Jack, sikiza Jack.
The person you call your manager ndio alikuita kwa platform yangu. I added you.
We kama uko na stress zako maliza huko.
Oh, asante.
Mimi si mimi
Wacha nimalize zangu. Sasa we maliza zako, usituletee hapa TikTok.
We pia usiniletee nini. This is my platform. Sawa?
Ni sawa?
Wewe kama kama uko na
Haya, sasa usitusumbue sasa TikTok, usitupatie pressure na stress.
we kama uko na pressure zako, mimi sina pressure.
Collo, unasikia Collo?
I'm staying my own life.
Let me tell you something Collo.
Sawa?
Mnabembeleza hawa watoto sana. Ambieni hawa watoto ukweli. Akitaka asikia asikia, kama hataki akae. Wachaneni kubembeleza hawa watu.
You don't know, you don't hujui anything about hujui hujui anything about the family and you are just yapping.
Unasikia sasa hata you don't know, you don't know, you don't know what. Unaniongelesha nini? IQ yako ni kama ya ile inzi ya choo.
Jack, you don't know about the girl.
Uko na ile IQ ya ile inzi ya blue ile yenye inakuanga ndani ya choo.
Hujui story behind the girl. You are just yapping, yapping bro.
Learn to listen kijana. Eish.
Una yap yap mingi na hujui hata nini? Hujui story behind the girl.
Guys,
What the fuck? Like you need unafaa kwanza usikize story after kusikiza story kwanza.
Weka hapo na hiyo ujinga yako. Collo, asante bwana, mimi nimeenda.
Wewe mwenye umemea matako, umemea nywele za matako imekufikisha wapi? Unaniambia sijamea matako.
Wewe baki hapo na hiyo ujinga. Uko na kiburi ingine yenye haitawahi kusaidia.
Wewe ndio uko na ujinga, mimi usiniletee ujinga wako. Peleka stress zako huko bana. Wewe usiniletee.
Kuna mtu hapa ananiambia niende nikae kwa
Eh. Cha ufala bana. We kama hujui story behind the nini, stop stop coming here with your nonsense.
niende nikae.
Sometimes you need to take a little bit step usikize story za hii couple. Ujue ni nini is going on before you come in here and start yapping yapping. Fala mi usiniambie.
Nini mbaya? Ona vile nilipigwa na wezi.
Wewe usikuja hapa hivi kuniambia sijui mara o. You need to step aside first.
Nilipigwa na wezi.
Ujue what's wrong, ni nini, mbona hao watu wako pamoja? What's the behind reason? Reason ni gani?
Usijali guys,
Unaona, usikuja hapa kuniambia mara oh, the tell this sijui young man sijui nini sijui to do this and you don't know the story.
ulipigwa
Wesley ongea.
Eh.
Nilipigwa na wezi yake, oneni vile inakaa.
Wa Otek, guys. Otek hapo kwa hii live.
Don't try to come here and insult me and you don't know what I'm going through.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sawa.
That's
Thing three, refer to the above two.
No, I can understand that because
Refer to the above two. Otherwise, you have a long way to go. You at 19 years old, you want to tell us, oh, I am married to the best wife. You want to do a wedding. Which wedding?
And Collo, what's the problem with that now? I'm just trying to
Which wedding?
Wewe weta, kitu sahii anafaa afanye Collo, atafute pesa tu, tafuta
guide my woman.
Yes, you should be looking for money.
pesa,
Elevate the lady.
tafuta pesa.
Not unataka kwenda kukumua na ng'ombe moja, umfungie njia za kuoa.
But the guys, but Rachel and Collins, Rachel and Collins, Rachel na Collins, muna ung'e ang'eya maber ni tich to Kenya ka to onge yawa.
Maybe kuna mtu kuna ng'ombe saba pahali. Unataka kukimbiza ng'ombe moja kwao, alafu umfungie barabara. Then calm down. Wacha pressure. Wacha pressure.
Yeah.
No, I'm Collins, I don't have pressure now.
Wacha pressure. Ibro ye, ibro ye.
Kolo sina pressure.
Ibro we, see I'm telling you from the fact. Ibro we.
Kolo kwani an mokwongo mibo weya kata be noweyi kata be bo weya. Mano pango mar
Koro stay guided.
But 19
Nyasaye.
Koro stay guided.
uja experience life.
Express life gani?
Hata uja enjoy your hapana.
This one, listen, Rachel.
We Recho, usinione hivi.
This one is married. This one is married to her first girlfriend.
Mimi experience.
The girlfriend is also married to her first boyfriend. Hajadinywa nje, ajui utamu ya ndoa kwa hiyo.
We, this is not my Kolo. We mbona unajaja haraka hivyo na we?
Utastuka.
This is not my first girlfriend. I was having like four girlfriends before.
At 19 years.
Five girlfriends.
Kwani ulianza
We are not counting.
Yo, I started dating
kudinyana ukiwa miaka ngapi?
We are not counting wale wasichana walikuwa wanaenda kutoa nao kule ushago.
when I was in school.
Wewe, kwani ulianza hii kitu ukiwa miaka
Imanyiki mundu kuitoka kwa.
Mimi nimeanza, mimi nilikuwa hatari class 8.
19 na unasema uko na exes wanne?
Hatari gani? Wachana huyu jamaa. Huyu jamaa, listen, listen.
Watano si hata wa.
You see, this guy is living in what we call in denial. I used to resonate and shout and even spew nonsense like the way he's spewing now. Let me tell you. Sometimes it gets to a point where if reality hits you back, utastuka.
Huyu ni mhenga. Anatudanganya yeye ni 19 na yeye ni mhenga.
Utastuka. Utastuka, my brother. Calm down. Calm down.
Lakini Recho,
Hizi pressure za wedding wachana nayo. Number two, takataka yoyote tunapeleka mahali ng'ombe moja, utafungia msichana baraka zake. Maybe there is a man who wants to take more than 7 cows or 20 cows. Wewe unakimbia na ng'ombe moja na unajua msichana hawezi olewa mara mbili, unaenda kumfungia barabara, ni baraka. Unafungia wazazi wake ng'ombe juu ya ng'ombe moja. Stay guided, stay guided.
Kolo, tuongee tu sasa kama Kolo, tuongee sasa kama mabrother, haikukuwa vita.
Very true.
I was asking for your advice. Lakini Kolo,
Lakini wacha nikwambie, pressure ya macouples kwa mtandao isikufanye ufanye vitu zingine. Labda kuna couples wanajiweza, we bado hujiwezi.
Bro,
Usiangalie the mzizas wanafanya hivi au wanafanya hivi, we pia unataka kuwa kama hao na hauna hata job, na wale wako na job.
bro, let me tell you. Very good. Correct. Correct. Where bro?
Usiangalie mnajua sahii nyinyi mnaenda as couple couple couple. Angalia, we focus on you and your family. Ukianza kucompare, pressure ya social media itakutwanga na huo msichana atakuacha hapo.
Bro, where? Let me tell you another one. You see, you having a pressure of marrying a 19 years old woman while Wakavinya and Njuguna, very established brand ambassadors, very rich YouTubers, waliwachana bila mtu kupeleka mahari. Where mahari? And I don't know why poor people will think of marriage. I don't understand. Waliwachana hata bila hata mtu kufikiria ndoa.
Kolo, for your due respect, don't call me poor.
Me, I am poor. If I am poor, then who are you?
No, everybody meant to be rich, man. We don't have to believe on that spirit.
No, but then you accept your financial status. I tell people every day.
It's okay. I accept my financial status, but at the fact that hakuna mtu amezaliwa atakiwa
I tell people every day. Me, I am a brokey brokey. I am a brokey brokey. Okay? I accept that one.
Jemo, thank you.
sawa, acha to stay guided.
Yeah, stay guided. Stay guided, my friend. Stay guided. Lakini mwanamke asitwangu kila siku hivyo. My friend, ipo chukua the break moroka. Wewe utakunywa sumu. Huyu wewe kwanza you look like kunywa sumu. Kama juzi tu bibi ametoka kwa nyumba siku mbili, umepiga nduru TikTok mzima. Iwake TikTok kai machai left, right and center. Na hiyo ni time siku mbili alienda kwao. Sasa akikuacha, si utakunywa sumu?
Sawa tu, hiyo tu itakuwa mpango ya Mungu. Umeja mipango za Mungu hatuwezi nini kataa. Unaona?
Oh, hata ndoa ni mpango ya Mungu. Usiharakishe kitu Mungu hajapanga. Sawa.
No, lakini Kolo hiyo I think you know all this story. Ulikuja hadi mtaani tukakwambia the whole story about
Bro, the story and the reality are two different things, my brother.
this marriage.
Lakini Kolo, nini ilifanya wakaoana mapema hivyo? Ilikuwa ni mimba ili ni mimba ama?
Wacha nikuambie, according to this man, according to
Rachel,
Kwa unajua ndoa za siku hizi unapata watu wanaoana juu mtoto ame
this man, this is what he told me.
police know everything behind.
Listen, wacha niseme kitu yeye aliniambia, ako hapa kama nadanganya. This guy, I visited the family, okay? And I was even worried because that lady was so young. I asked him, at this age, why is it that he is married at this younger age? He told me that the underlying circumstances or the prevailing circumstances by then allowed him to stay with the lady ceremoniously.
Exactly.
Okay, number one, he alleged that the lady had no parents, that he was now the father and the mother to the lady. And I congratulated him for that. Only few months later, For the father of the lady to reappear there that he has lost a father-in-law.
Although you know everything behind this. Even that when the phone simu.
Now, listen, listen. Right now, kitu inapatia huyu jamaa pressure that I have to tell him achungane nayo ni moja. Do not look at how other couples are living on TikTok that you want to live like them.
Exactly my point. Exactly my point.
My friend, hapana jaribu, hapana jaribu. I am a conman on this platform.
Yeah.
I know how it works. Usijaribu kuangalia ati Musisa, sijui Ken Jesus, wa Kristo family, Iscariot, do not live like them if you do not earn like them. So.
That's
Do not live like them. Couples on this platform have been sponsored. They spend 0 shillings on food, 0 shillings on trips, 0 shillings on kiango. Yani, where hata nguo wanapewa bure. Do not dare to live like them.
Yeah, some are brands.
Yes.
They have been given such nini zao waende.
Number two.
Wewe una brand.
Number two, naona pressure ya Mkamba inakuandama. Let me tell you, the God of Mkamba does not come from your village. In the same way, make sure that
Exactly.
surely Collins.
that Wanaanza nakwambia mimi naambianga watu kweli.
Surely Collins, for all the people, for all the people, for the all couples.
Me I speak fact. Bwana we bro, bro, you are too young, you are too young to watch with me.
Hata ya Mkamba ni couple. Surely. For the all people, surely. Ah no. They are now stay, please stay guided pia wewe.
Listen,
For the all people unaweza ni compare na kina Mkamba surely.
bro, I know pressure inakupea ni moja. You want that life of Mukamba that I want to go to Mombasa with Mama Skylar. Let me tell you, trend on your own. If it worked for them, it can never work for you. It can never work for you. Whether you go to a witchcraft or you become a witch doctor, you yourself, it cannot work for you. So, sawa.
I know.
If something is working for Rachel, unless otherwise, it cannot work for me. Because her God does not come from my village. So we are not sharing the same attributes in life. Lakini wewe, you see kumnani, I want to nini, I want to marry her, I want wedding, I want kiango. Bro, none of those will work. None of those will work.
No. Collins. There's something I want, there's some kuna kitu nataka
Stay guided.
But nani, as a couple pia just wait for God's time.
nikwambie.
Yeah.
Hapo ndo mtapatana na brands ziwachukue, we mwenyewe utapata job, mtaendelea kimaisha. But pressure ya couples hapa on TikTok, social media isikupe hiyo, yani hiyo pressure usikuwe nayo.
Rachel,
Usijicompare, mbona wale wako hivi nyuma, pia una try kukua.
we first.
Don't. Hiyo itawaharibikia vibaya sana.
Sisi Rachel, sisi eti si couple yetu imeanza jana. We come from long time ago.
Haya.
Ingekuwa ni
Okay.
19 years, kwani ilianza lini?
pressure sasa tungekuwa
Okay.
wait, wait.
Si umesema uko 19.
Okay.
Hata wait, don't judge me with my age.
Na hii ndoa, ona, ngojea, hii ndoa umekaa miaka ngapi?
It's okay, it's okay.
Ni hivyo unaongea?
Hatujaingia. Hii tuko na almost tuko 7 years sahi. Hivi
7 years na uko 19.
Wait, wait, no.
Kwani ulioa ukiwa nini 12?
Nataka nijibu Kolo kwanza ndo nitakujibu. Don't judge.
Hii
Nataka nikwambie, sisi kama ni pressure tu, sisi kama ingekuwa ni pressure tungekuwa na pressure kitambo sana, but for now hatuna pressure.
hizi ni pressure tu.
Sasa we are doing like vitu kama pranks tuna post pale YouTube. Sisi for now we are focusing on YouTube. Hatu focus na vitu za TikTok. We don't focus on TikTok. I think you go tunaweza utapata like sahi we post who is calling me by this time. What the fuck? Sasa
Kwani uko lo bibi yake alienda?
Nga.
bibi yangu ako hapa. We koma.
Alienda na akarudi.
So
Alisharudi, si alienda wapi?
sahi
Umejua aje nikwambie?
si usikie kwanza Kolo, si usikie kwanza niseme.
Ah, nimenyamaza. Nimenyamaza.
Sisi sahi for now Collins, if you notice like sisi hata sahi hatuko active kuingia live. Sahi we are focusing vile YouTube inaweza anza kutulipa. TikTok is not paying apart from kutupea depression na mapresha za ufala.
Let me ask you, let me ask you point blank, bro. Let me ask you something. Let me ask you something.
Hiyo ni sisi.
Calm down, calm down.
As
Sasa ni advice kidogo, sawa? Na I am not born to advise, but I want to listen. Nikuulize, have you engaged any YouTuber? Muulize how YouTube works and what it becomes to be a YouTuber.
All those TV, all those things ziko social media.
Number one.
I can go and Google and understand.
Now listen, bana bro, listen. The problem you talk, you know, when you talk too much, it doesn't mean you talk sense.
Okay? Listen. Number two, bro, do you think that me, I have almost half a million followers and you have maybe roughly 130,000 people? Do you think you can persuade your people more than I can persuade mine to go and subscribe to my YouTube channel?
If they like to go to subscribe, they go. If they don't like, they leave. And I have people that support me always.
Okay, you think that is how YouTube works?
YouTube pays, it depends with content yako yenye una post, engagement.
Okay.
Yeah.
Oh. Oh, so if you post a very quality good picture, YouTube page.
No, it depends vile ina engage Collins yao.
Okay. So if the people that are supposed to engage YouTube are the people you're saying wakipenda waende, wakipenda waache, which people are you going to engage?
Unajua TikTok there's different people. Na mimi sio Mungu kila mtu anipende. There are so many, kuna watu wanipendi na kuna watu wananipenda. Those people who loves me go to and watch.
Let me tell you. Wait, let me tell you. Let me tell you something.
But hiyo ni normal. Pia Kolo kuna watu wanampenda na kuna watu wampendi. Same to me. It's normal kuchukiwa na kupendwa.
Let me tell you something. Bro, do you know what? Do you know what? If I were you, if I wanted to become a YouTuber, I would have first start with growing TikTok. TikTok presence. This is the only platform that you can pick people to go to YouTube. Remember, YouTubers like akina nani, iluongo ni ng'a? Wale akina Nyathira, sijui Nyathara na Maureen Gigi. They started way long before TikTok became so much popular. Okay? At this time, you can only mobilize your followers to be also your subscribers on YouTube. There are no mysterious subscribers that you are going to get. Number one, YouTube algorithm does not detect newcomers so easily. Sawa sawa. Ndio hata search by YouTube itoe Dizzy Empire, it will take you a lot of content, a lot of recognition, a lot of years. Are you there? So wacha kuimagine vitu.
Hello.
You are living like Peter Kioi.
Hello.
You are living like Peter Kioi.
Ah, Collins, Collins, you are going too much, man.
You are imagining that you are popular on YouTube.
Collins, I'm tired.
You are imagining that you have 1 million followers.
I'm tired with this thing. I'm tired with this thing. You are starting comparing me with some other people, man.
You are imagining, you are imagining that you are a YouTuber.
No, Collins, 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 I won't take that on you.
You are imagining that you have 1 million followers on YouTube. You are also imagining that you are, bro.
Collins, let me tell you. Collins, Collins, no.
Stay guided. Stay guided.
Don't compare me with other people, please.
No, I am just telling you. I'm just telling you.
I'm different people. Wacha kuniambia next.
In your mind, you think it works the way you think.
Collins, Collins, wait. Collins, wait. Collins, wait. Umejua wewe unasema sijui you are staying like Peter Kioi. Let me tell you. Hata ukienda YouTube, ukifungua YouTube, kuna zile vitu zenye unafaa ku reach before uanze kulipwa, Collins. So mimi si duanze nikianza YouTube. Unaona?
Wow.
I can show you.
Okay, mine is to utanitumia YouTube link yako, I spread across this platform.
I can show you everything I have here. No, I can show you.
Mine is to encourage you.
I have evidence here if you want it.
I mean, mine is to encourage you, but YouTube is not easy as you think.
So that you can.
I would rather prefer to utaize Facebook Reels, they pay a lot.
But as long as
YouTube is not.
Ya, hata Facebook inalipa, Kolo. Facebook inalipa.
Yes, I would rather advise him to go for Facebook Reels.
as long as
My friend, YouTube is not a joke the way you think. Okay? YouTube.
I know.
Yes. You are going in a very, very rough road and you don't want to listen.
Uko na account ya Facebook?
I wish you well, but yeah.
Mko na account inalipa, imeshaanza kuwalipa?
Eh, tuko na konti ya Facebook, tuko na konti ya Facebook Bado haijaanza lakini inaendelea poa.
Ya, inalipa poa. Mi Facebook inanilipa pia.
Yeah.
Facebook pays big time.
But
My friend, ndio hata upate watch, ndio hata upate watch time.
Very, yani poa, yani poa sana, poa.
Yani think that you cannot.
yeah, kuna watch hour unapata like kuna 4K, kuna 3K hizo zenye zinafaa kunini. Kuna reels hizi short short, kuna venye inalipa, kuna hizi big zenye zinalipa. All those nimesoma, Kolo, I know. So the time mi na feeling vibaya if you are the first person that you know everything that we are going through, still the same person bado unani compare with Peter Kioi. Like seriously.
I am, no, let me tell you.
Are you killing my heart or you are unani nini niendelee mbele, Kolo?
Let me tell let me tell you who I am. Number one, I am only one friend on this earth that tells his friends the truth. I will not want you to come here ati unataka kujinyonga, maisha yamekulemea because you will focus on YouTube ukaacha Facebook. Siwezi ngoja ukuje hapa maisha. Kama Mulamwah alikuwa anataka kuchoma nguo zake akiwa comedian, alikuwa YouTuber, Wewe sasa wewe ni nani? Huh?
Hizo ni pressure.
So calm down, calm down, my dear brother. It is not easy. I don't want you to come here one day at your life has become difficult. You see, YouTube has refused to pay you. Sijui. Bro, content za kusell YouTube zio kwa content za mtu za kupotea mbali. Do you know even why people like
Mwambie push Facebook. Facebook iko sawa.
Nimemwambia huyu asikiangi maneno.
Push Facebook.
Huyu ni mteka maji.
Mimi saa hii nilianza kulipwa nikiwa 28,000. Si lazima ukuwe na followers wengi. Saa hii ndio nimeanza kugroisha akaunti yangu na niko monetize everything.
Wewe. Maina.
Saa hii nalipwa. Saa hii niko 49K. Ningejua kitambo kitambo, my friend, ningegroisha akaunti yangu ya Facebook kitambo sana.
Wachana huyu. Mae ok nyal winjo wach. Mae ok nyal winjo wach. Ok nyal makati timo ok nyal.
Facebook inalipa dopoa.
Wewe Kolo nikukwambia Facebook inalipia.
Wewe rusha, hata ukiweka stories inakuletea do. Ukipost picha hizo likes zinakuletea do.
Umejua nani? Hivi it
Ukiweka nini inakuletea do.
is not about you being known on TikTok. You think that you are a YouTuber automatically.
Yeah.
Bro, consult. Consult widely. Iwinje maber. To sisi ni watu wenye Mungu aliumba tukuje tueneze nini ujumbe kwa wale wenye hawana idea. Koro kiwinjo kawa wuoyo kayo hatuongee juu ya wivu. Tunakutakia kila laheri, lakini tunakuchanua design hiyo, kila laheri itakuja. Sawa sawa. Tunakuchanua design hiyo, kila laheri ikuje. Kila laheri haitakuja na kiburi. Kila laheri haitakuja hapa tio you are known in TikTok. My friend, let me tell you. Hata hii TikTok hujulikani. Let's start from there. Let's start from there. So work a lot. Wacha kuona wale wanafanyanga ni hapana. Wacha nikwambie. Sasa ndio trend hata TikTok. Do something weird. Otherwise forget about it. Forget about it, my friend. Na because kwa sababu let me tell you why. TikTokers, YouTubers na Facebookers washajua content creators wanatengeneza do. Sasa people are not willing to support willingly. Wanajua wanakujengea maisha. That is why siku hizi hata followers wamekuwa na kiburi. Because wanajua you are benefiting from their own expense. They are not even willing to help anything. So talk to people wisely. Lower pride, lower ego, lower kiburi. Sawa, otherwise utastuka.
It's not all about, it's okay. But guys, it's not all about ego, it's not all about kiburi. It's just a confidence and to believe myself that I can do it.
Bwana, people who believed in themselves are in rehabilitation as we speak. Wale walikuwa wanajiaminia wako rehab. Pesa.
So we are different, Kolo. We are not the same.
Pesa. Pesa. Pesa.
Kolo, we are different. Kolo bwana, Kolo pima kidogo mago.
Pesa. Pesa wewe, cheza. Ipa niyo berber. Pesa.
Hata tupush, tukipata mabrand tunaenda tunapiga na maisha inasomba.
Ukitaka stories za brand, consult Rachel Otuoma deep down baadaye. Sawa, akwambie brand aiongelele wangu hivyo inaongea. Brand awaangaliange ati you make it 19 years old.
Anasema
Walai, ni ukweli.
Eh, wacheni niwe dada tuteremke.
Kolo mtanimaliza hii TikTok. Mtanimaliza hii TikTok. Mimi mtanimaliza hii. Semeni tu. Yaani Kolo anataka kunifanyia massage. Wewe Kolo, mimi Kolo aje toka. Kolo nani anataka kunifanyia massage? Guys, I'm good now.
But pambana, mi siwezi kukudiscourage, but pambana tu.
Ya, sio rahisi.
Lakini Rachel
But kwani
Pambana, pambana, pambana.
Otuoma anataka Kolo.
lakini kwani huyu kwani ulianza mlioana kitambo aje na uko 19 years? What happened? Sijaelewa hiyo part.
I'm like niko 20.
Kuma ilikuwa tamu.
Sasa niko 20.
Yeah?
Sasa niko 20 but nitakwambia tu hiyo story hata nikufollow. Siku moja I will look at time.
20 na umekaa kwa marriage 7 years.
It's a long story. Kolo anajua kila kitu unaonaje?
Bana ongee, marriage gani at 13? Mago onge, mago stories hapo nwasi ufai kusikia chana hizo.
Sasa si tuko na ID hapa, naweza kuonyesha my age now. Na naweza kuonyesha age ya dem. Kolo alikujanga na hizo ndo vitu za kwanza alitisha.
Ama uko 20, 26?
Hey, Rachel, mashida machama kiki jaja gidenda ya.
Chami nade in nikendo ka in ja higni adi?
Nakendo kaja 15, I mean 15. Akendo kaja 15.
15.
Eh.
Why Ali?
Rachel, en long story, abro nyisi kibed gi nini.
Hey, hiyo imenishtua. Na vile ndoa si rahisi.
Na imagine nimepambana hizo siku zote.
Hata mja enjoy nini yenyu hiyo young age yenyu, mkuje 20s, mtasumbuana hapo mbele. Sa hiyo ndio bibi yako anataka kuenda club, sa hiyo wewe ndio huyo unakimbia kimbia huku. Hizi stage zote mmevuka.
This is nini. My wife is not a si mtu wa klabu.
Si kila mwanamke pia anaolewangwa akiwa anazaliwa akiwa klabu. Shida ndinafanyanga mtu Golo he omere.
Pambane. Lakini mtu encourage guys, si eti mnatua roho kama Kolo.
Mimi si nimesema nitawasupport mpaka muoane kabisa.
Ne, mimi I can only encourage you if you know what you are doing. Hakuna kitu mbaya kama kuencourage mtu ajui kitu anafanya. So unamwencourage.
Kolo unaniuliza ni kama hujui hii story. Nasema 2023 ndo mliniua, mlikuwa mmenimaliza comment section.
Kolo unaenda
Mtu anakuambia wamekaa miaka muulize walioana which year ndio tujue kama miaka 7 is anything to go by. Mlioana which year?
Amesema alioa akiwa 20, 20, akiwa 15 years.
Tulipata
Which year? Which year is what matter?
Tulipatana 2019. Kikolo nilikuambia hata.
2019 hiyo ni uongo. 2019 I was just one year after form 4. Hizo ni uongo. Acha kutupima akili bwana.
Wewe
Unatupima sonde wewe.
tupige hesabu. Kwani Kolo unadhani the time unajua Kolo wewe
2019 I was one year after doing my form 4. Wewe ulikuwa sawa aje?
But wacha nikwambie, hiyo hii yenyu haiadabu.
the fact that wewe Kolo
Hii yenyu haiadabu.
Wewe acha kutupima akili oya.
Haiadabu kwa
Uongo. 2019 it was just one year after nimemaliza form 4. Wewe ulikuwa sawa aje?
Wewe maliza form four wewe. Eh.
Ah, watu si wajinga.
Kolo amemaliza 2019.
haiadabu.
So anafikiria Kolo wewe sasa wewe unafikiria the time ulikuwa unamaliza.
Nimemaliza form 4 2018. Sasa wewe unamaliza, nikimaliza form 4 nikiwa 19 years old, wewe ulikuwa ushaoa. Wacha kutupima sonde.
Let me tell you Kolo, people are not the same bro. The time wewe ulikuwa unamaliza hiyo shule, hiyo the time sisi tulikuwa tuna people are not the same bro.
Wacha kutupima sonde. Wajinga waliisha Kenya. Wajinga waliisha Kenya.
I always told you this each and every time, man.
Wewe you are a good boy but you are full of lies. You are full of lies.
It's okay if you believe with lies, after lying itanipea nini? That the fact yenye mimi nasemanga.
You are full of lies.
After lying, after lies, after lies,
2019, 2019 you were maybe 13 years old. 13 years old, where were you working to pay rent to stay with a woman? Wacha kutupima sonde bwana. Sisi ni wakora hizi mtaa tunajua ukora zote.
That was the time we used to know each other. Collins.
Where were you working to stay with the lady? Where are kutupima? Kama wewe uko 19.
We, 2019 hatukukuwa tunaishi pamoja Kolo.
Sasa yeye hiyo time alikuwa 11 years old.
2019 si Kolo tumemwambia Kolo kitu mara ngapi?
It means yeye she was 11 years old ama?
2019 is not
Si ndio?
we kama uelewi ni hivyo.
No, it means she was 11 years ama she was 9 years old.
Mimi sita
Wewe unatupima shonde.
hata tumefanya video the time we meet with Mama Skyla was 11 years old. Nimekwambia hii kitu mara ngapi Kolo, even you come to ulikuja hadi home.
Ah, 11 years old mtoto ulikuwa unamtomba aje? Bana ne wewe stories zako sitaki.
We used to know each other. Kolo, elewa swali.
Ah, peleka ujinga huko.
Tulikuwa tuna the time tulijuana na Mama Skyla.
Mtoto wa 11 years old ulikuwa unamfanyia nini?
Ah,
Eh? 11 years old hata kuma inaweza panuka. 11 years old hata kidole inaweza ingia kwa kuma. Wewe unaona watu wakiwa wajinga.
Kolo, that the time ndo tulijuana na Mama Skyla bwana.
Wewe unaona watu wakiwa wajinga hii Kenya, si ndio? 11 years old kuma inaweza panuka hata.
Hata wewe mbona inaweza simama?
Hata kwani unadhani watu time wanajuana ndo time watu wanatombana surely Kolo?
Wewe unatupima shonde.
We kila time tu ni mtinyo mtinyo mtinyo.
Wewe unatupima shonde.
Kolo wachana na mtinyo. Sio kila mtu ana nini bwana.
Ah, unatupima shonde, unafikiria sisi ni wajinga.
We sasa we bwana, we sasa we kama uelewi bwana, we bwana baba. Anyisi gima nyisi warado kode by that time. We uelewi. That time I used to know the
Wewe unatupima shonde, unafikiria hapa sisi ni wajinga.
Haya, mimi nawaambianga, nitawaambia judge how you guys want to judge it. But for me nishawaambia ukweli. Siwezi kuja. Sasa mnataka niwaambie tulipatana 2022. Nataka niwaambie tulipatana 2021.
Ni aje? Nilibeba mtu huko jana.
Uongo ya uongo siwezi waambia ukweli.
Kanyaga ile mati hii ya chini. So utapanguza brush inapanguzanga. Hata hii ya nyumba.
Alafu mtake niseme uongo.
Hii ya nyumba ni the same.
That won't work.
Sawa. Eh, pia ilikanyagwa tu both of them. So si unajua vile nazitoanga kuosha zote.
But sasa sisi ni wakubwa.
Kuosha hata hiyo floor yenyewe. Sawa.
Mosiria, mupigie simu wakuje.
Mtoto wa jana hapa ati alikuwa 11 years. Sasa 11 years inamaanisha nikiwa 11 years I was in class what? The year 2010 I was in class 4 and I was nilikuwa nursery nikiwa 7 years because tulikuwa tunashika hivi.
Kolo uko how old? Kolo wewe uko na miaka ngapi?
So inamaanisha 11 years she was in class 3 ama class 2.
Kolo wewe uko na miaka ngapi wewe?
I am 27 years old. Nilikuwa 2010 I was in class 4. Sasa 11
27, 27, 20,
2010 wewe ulikuwa nursery. I was in class 4.
20, 2010 ulikuwa class?
Class 4. Na wewe 2010 mlikuwa mnaoana uludume.
Wewe bwana, wewe kwani wewe ndio ulikuwa mkubwa kwa klasi yenu? Wewe unasomaje polepole?
Wewe unakuja kujipa. I was in class 4 2010. 2012 I was in class 6. I was in class 8 2013, Masambara Primary School.
Eh,
I was the number one in that county. Go and ask Collins Omondi nani. Sawa? Nakuja kutupima hapa. Kwani sasa 11 inamaanisha mama Skyla aliwacha shule class 1 ama? Ulifanya KCPE when? Nilifanya KCPE 2018. Okay, 2018 I was in form 4. I was struggling in school and paying rent at the same time. At that time Mama Hayo was in class 8. At that time.
Congratulations to you my guy.
Sasa huyu kama Mama Hawi alikuwa class 8 2018, wewe sasa Mama Skyla si alikuwa class 2?
Uba yenyu mnajaji watu, mnajaji watu.
Ah, umejua you are trying to reason with us like Malisafi.
Uba yenyu, nyumba yenyu, nyumba yenyu hii TikTok nimekuja kugundua.
You are trying, you are unajaribu tuweke kama Malisafi, tufikirie kama Malisafi. You want us to reason like Malisafi here. Some of us bwana, we are not nini bwana. Wewe uko wapi? Niko hapa ni jana nilienda usherati nikachafua gari nimekuja kuosha. Okay? I have come to wash the car. Nilibeba, unaona kwenye nilienda? Nilibeba washerati wengine jana. Kidogo wadinyane kwa gari yangu. So, bro, just tulia. Sawa sawa. Tulia.
Nimetulia Kolo.
Eh, wacha uongo mingi. Hizi hesabu zingiani bro. Kama mimi nilikuwa form 4 2018 St. Justino Secondary in Soweto, Nairobi. After nimetoka high school juu sikuwa na pesa kulipa. Hii ndio kora 2018 ulikuwa nao aje? Unatupima akili ama?
Umejua Kolo, wewe kuna kitu moja nimekuja kugundua na wewe.
Sema.
Wewe you don't listen to usikizi kitu yenye huyu jamaa huyu mwenye anakuambia.
I don't listen to lies. I can listen to anything other than lies.
Why, how do you know it's lies?
Kwani mimi ni mjinga? Am I not in a position to tell what is a lie and what is a truth?
Okay, you are God, you are God, you know everything.
Wewe unafaa uanze kuhost Malisafi. Do you think you can reason together? Malisafi umejua ukimwambia yeye ni ukweli. Eh, yeah, true, true, true. Fact, fact, fact.
Kolo, there are different between kuoa.
Nikuulize, Nikuulize bro, 2010 ulikuwa class nursery, right?
Pakana na mtu. Nadhani kwa kila mtu alikuwa nursery pia wewe alikuwa
2010 ulikuwa class ngapi? Simple tu haraka.
Sijui Kolo, I have so many things. I have a lot of mind size.
Ulundume, you are lowering my IQ for nothing. Enda huko utafute rika zako Mkamba uhost. Nafikiria kila mtu ako hapa kukunini. Kila mtu ako hapa kukuentertain umbwa. Enda utafute Mkamba huko. Muje mfanye content. Why are you even listening to you? Who's equal are you here? I hate a person who keep lying. Kama mimi 207 207 nilikuwa nursery 207. I don't, in fact nilikuwa class 1 K2 walisema nishike hapa wakapata siwezi shika hapa and I was number 1. Mzazi akaambiwa nyathini pod na hizi ingie shule nikaenda nursery. 2010 I was in class 4. Our class teacher was called Akiba. No, Julius Akiba was our class teacher. The year 2013 I was in class 7. Our class teacher was called Bernard Ochieng. Sawa sawa. The year 2012 was in class 6. I was the prefect. Our class teacher was called Machilunginenga Obel. Mr. Obel. You guys know Mr. Obel. Some of you know him. I was in class 5 when Dan Okoth the Cook was class teacher in the year 2011. Sawa sawa. Sasa unakuja kutupima akili hapa aje? Ati mmeoana 7 years na msichana ako 19 years. So ulimuoa akiwa na 12 years old ama 11. Nakuja kupima watu akili hapa aje? Kolo, kumbe wewe ni mtoto. Si ni masida imenifanya ninakaa mzee. Ni masida. Otile. Sawa, si niko hapo kwa couch nakuja saa hii. Wewe nakuja kudanganya hapa nafikiria si ni wajinga. Ni masita imefanya nikakaa mzee hivyo. Ni masita. Sawa, hata mimi nilioa nikiwa mdogo at 18 nimemaliza form 4 2018, okay? So kabla niende niteseke pale KU nilikuwa na hustle, nauza scrap. I used to have blisters kwa mikono. Nilikuwa nimeshaanza kujua mama Hawi. Nilikuwa nianza kuingiza ingiza mkundu nini? Mjulus kidogo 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 kidogo. Ha? Alafu anakuja kujifanya hapa ati alioa ati wira. Mimi siwezi oa hao watoto wadogo. Hakuna penye mtapelekana hata huyu demu hakuna penye mtapelekana. Hakuna, hawananga akili. Hawana akili. If you marry these young children, hawana aonge. Hamwezi saidika because what is making sense to you is not making sense to them. Simuliona mama Hawi hapa juzi. What is making sense to me is not making sense to her. Sasa hamwezi reason. Hamwezi reason pamoja. Mlishazaa mlee tu mtoto ama you take care of the child. Simple. Hizi vitu mnaona ati oh my girlfriend is 22 years old. You are lost, my friend. You are lost. Ati my girlfriend is 22 years old. You are lost. You are lost. Umepotea. Utaenda naye wapi? What will you be discussing on the table? Mtakuwa mnaongea nini kwa meza? What will you be discussing on the table with the woman? Huh? Eh? Ucheza na watu bwana. Run your race slowly. Kuja polepole. Ikiwa unaweza vaa slippers, vaa slippers. Nataka kuamlikia mtu mwingine hapa. I think atakuja. Vaa slippers. Kujifanya hapo napima watu akili. Pressure ya Mkamba ndio inafanya watu wa behave hivyo. Mkamba mwapea pressure nyingine mbaya sana.
Tumeanza TikTok leo Kolo. Kolo sometimes Kolo sometimes wachanga vitu zingine bwana.
Oh, mlianza kitambo. Pole pole brother yangu, pole.
You know I do you know I do respect you, my G. Pressure kuna just talking like a normal, like
Ah, ni bro, wacha nikwambie hesabu zako za maisha ndio hesabu zako za ndoa ndio huwa hazinini. Hesabu zako za ndoa ndio hazirhyme bro. Kesho mmeoana 7 years.
Kolo
Kesho kutwa mmeoana 2 years. Hiyo kesho ingine mmeoana 3 years. Omera, hivi mabe. Let me tell you. Hakunanga manual ya ndoa ati utapewa usome. Sawa? Just take care of that girl, do your best. What the history mingi ya kuja kujustify tumekaa miaka ngapi, it doesn't matter.
I was just answering nani Rachel asked me. Unaona?
And at this age, I have so many responsibility, Collins, and you know that. You are here before me. And you know there's so many responsibility kwa hizi mambo za ndoa. Sometimes even Kolo, you know, I always listen to you na kusikizanga. Even you learn to listen to other people's story.
So what responsibilities were you having at 11 years? You were feeding the whole village.
No, at 11 years, Collins, we used to know that the time that I met Mama Skylar, we used to know each other. And you know, Mama Skylar was staying with auntie yake. Unaona? And that time, if you remember the story nilikwambia tukiwa Kayole, I was staying kwa street, nilikuwa kwa street. You are pretending to you, that umenijua jana, Collins. There's nobody known me kwa hii lap kama si wewe. You know me and I told you everything. Collins. You are behaving like someone known me yesterday. And Collins, another thing, Collins, stop saying that we are sijui we have pressure, we have no, bro, we don't have pressure bwana. Hii TikTok sisi tumekuwa hapa tu, how many trends tumeona huku nje, tumeona watu wakitrend, but sisi tunakwanga sisi. Mimi nakwanga mimi. Mambo za sijui ma pressure nini, kama ni mabrand tulikuwa nazo, kuna zingine tu vile tu hawezi tu afford. Unaona? That's why we are just chilling. Unaona? We are just trying to do our best. Mambo ya pressure, hakuna mambo ya pressure. Kama ni harusi ni ya Ukanda, alikuja kunializa harusi yenyu ni when, nikamwambia soon. Unaona? But we yet hata ya plan a date, man. So stop saying that. Umejua Collins, stop saying that sijui ni mapresha kina Mkamba. Bro, hakuna couple yenye inajulikana. Sisi tumekaa more than akina Mkamba ni almost a month. Hata month wajamaliza. So stop saying that these guys have pressure because akina Mkamba. This trend come and goes. That's what I know. Huwezi hold viewers 10,000 for whole year. Huwezi.
Daddy,
So anyway,
daddy,
hizo story mimi wacha ni wachane nayo kwa.
hi, ni nini hakuna?
There's hakuna mtu mi ufollow, hakuna mtu mi ufollow hii TikTok kama si Collins. Always follow Collins, Life Right and Center and all that stuff.
Wewe ukifanya nini mimi?
Lakini ikifika place sasa imefika like kutujudge juu ya pressure hizo naye tukwangi nazo.
Hadi nilipigwa pigwa na wezi. Na wezi.
We don't do pressure here. We do real things. We
Usolo ongea.
Kolo, huu kijana kuna time alikuja kwa live yangu and I told him awache kupush maisha yake mbele na speed yenye haifai. Hii maisha ndoa, yes, hazieleweki. You cannot judge a marriage. Huwezi sema ati itakuwa mzuri ama itakuwa mbaya. But aliingia ndani mapema, una force vitu na vitu zenye haziwezekani saa hizi. Nilikwambia bro, fanya hivi, kuwa na msichana.
So do you wait? So do you want me to
Unajua shida yako utakangi kuambiwa kitu, ubaya wako unajua everything.
you want me
There is power in listening.
So what do you mean, Aya? The fact that niliingia mapema, you want me?
There is power in listening. Ubaya wako ni kelele na kiherehere, unajifanya unajua kila kitu. Nilikuambia sio lazima muachane na huyo demu. You can date her, but akiwa kwao, wewe ukiwa mahali penye unaishi, ujipange kwanza pole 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 pole. Make things work. Ndio uende utashughulikia yeye baadaye. But sasa wewe unang'ang'ana utafute job, unang'ang'ana ujilishe, unang'ang'ana pia uweke msichana maisha mazuri. You cannot.
Waamoni vile nilipigwa.
So what do you want me to do?
Enda na kitu moja kwanza. So hatujasema muachane, mwacha msichana aenda aishi kwao, pia yeye aanze kutafuta na ile side ingine. Sasa wewe umekaa pale, yeye amekaa pale, and then you are saying you're raising a family. Which family? And then ukiambiwa kitu unakuwa mkali, ukiambiwa kitu unaona watu hawajui. Bwana, I am 38 years old. Kitu yenye nakuambia, this is life I've gone through and I know it. So nikikwambia kitu, listen tu kidogo. Wewe unajifanya unajua kila kitu.
Bro, hata hujamea nywele ya matako bwana. Listen. Eh? Mtu anajaribu kukupatia the right way, the right procedure, ujue kitu, uelewe kitu. Unapiga mdomo, Mr. Know It All. Hakuna mtu anakutakia mabaya. Hatukuombei mabaya. We want you to prosper, we want you to succeed. But take a step behind kidogo. Learn from the experience yourself. Unasema uko nayo na hauna.
Fike hivi.
So take a step back. Huyo msichana aende kwao, aanze kustruggle na the other side. Pia wewe ukistruggle na hii side ingine. Then after you make it, mkuje useme, "Hey babe, nimepata hii. Na wewe babe umepata nini? Nimepata hii. I'm working here, you are working here. Now let us consolidate what we have and start our family." Lakini ukiambiwa hivyo, wewe sasa ndio mdomo Mr. Know It, wewe unijui nani nini. Ah bro, really?
I have a question for you, Jack.
Ulikuja kwa platform yangu, I told you this same same words zenye nakuambia. It is over 2 months na nakuona tena uko hapo kwa Collo speaking about the same same thing.
I have a question. I have a question.
My advice napatiananga free, whether you want to take it ama uiwache, hiyo ni shauri yako. You came to my platform, I told you the same same words zenye nakuambia leo.
Oh, sawa. Can I ask you? Can I ask you? Can I ask you a question?
Hausikiangi?
Can I ask you a question?
Bring it on.
So, am I the mimi ndo nilikuja kwa platform yako ama you called me?
Oh, unaona sasa ujinga yenye uko nayo? Collo, nishukishe hapa bwana, thank you.
I'm asking you a question. I'm asking you a question.
Wewe kaa hapo na hiyo ujinga yako. Uliletwa kwa platform yangu na mabeste zako.
Hey, cheki, cheki, sikiza, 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 sikiza Jack, sikiza Jack, sikiza Jack.
Huyo mtu mwenye unaita your manager. The person you call your manager ndio alikuita kwa platform yangu. I added you.
We kama uko na stress zako maliza huko.
Oh, asante.
Mimi si mimi
Wacha nimalize zangu. Sasa we maliza zako, usituletee hapa TikTok.
we pia usiniletee nini. This is my platform. Sawa?
Ni sawa?
Wewe kama uko na
Haya, sasa usitusumbue sasa TikTok, usitupatie pressure na stress.
we kama uko na pressure zako, mimi sina pressure.
Collo, unasikia Collo, let me tell you something Collo.
I'm staying my own life. Sawa?
Mnabembeleza hawa watoto sana. Ambieni hawa watoto ukweli. Akitaka asikia asikia, kama hataki akae. Wachaneni kubembeleza hawa watu.
You don't know, you don't know, you don't know, you don't hujui anything about hujui hujui anything about the family and you are just yapping.
Unasikia sasa hata you don't know, you don't know, you don't know what. Unaniongelesha nini? IQ yako ni kama ya ile inzi ya choo.
Jack, you don't know about the girl.
Uko na ile IQ ya ile inzi ya blue ile yenye inakuanga ndani ya choo.
Hujui story behind the girl. You are just yapping, yapping, bro.
Learn to listen kijana. Eish.
Una yap yap mingi na hujui hata nini. Hujui story behind the girl.
Guys,
What the fuck? Like you need unafaa usikize story after kusikiza story kwanza.
Weka hapo na hiyo ujinga yako. Collo, asante bwana, mimi nimeenda.
Wewe mwenye umemea matako, umemea nywele za matako imekufikisha wapi? Unaniambia sijamea matako.
Wewe baki hapo na hiyo ujinga. Uko na kiburi ingine yenye haitawahi kusaidia.
Wewe ndio uko na ujinga, mimi usiniletee ujinga wako. Peleka stress zako huko bana. Wewe usiniletee.
Kuna mtu hapa ananiambia niende nikae kwa
Eh, cha ufala bana. We kama hujui story behind the nini, stop stop coming here with your nonsense.
niende nikae.
Sometimes you need even you need to take a little bit step usikize story za hii couple. Ujue ni nini is going on before you coming here and start yapping yapping. Fala, mi usiniambie.
Nini mbaya? Ona vile nilipigwa na wezi.
Wewe usikuja hapa hivi kuniambia sijui mara o. You need to step aside first.
Nilipigwa na wezi.
Ujue what's wrong, ni nini, mbona hao watu wako pamoja? What's the behind reason? Reason ni gani?
Usijali guys,
Unaona, usikuja hapa kuniambia mara oh, the tell this sijui young man sijui nini sijui to do this to do this and you don't know the story.
pole pole basi.
Wesley ongea.
Eh.
Nilipigwa na wezi yake, nini vile inakaa?
Wa Otek, Otek, Otek guys. Otek hapo kwa hii live.
Don't try to come here and insult me and you don't know what I'm going through. You even called me, ask me, Dizzy, mbona unaishi na huyu dem at this age? You never call. You start coming here and unataka kunipea advice. Advice za matakataka. Mtu kama Collo at least akinipea advice once upon a time alishanisaidia and still ananisaidia hadi wa leo. And nani Collo anajua behind the story, lakini mtu from nowhere sijui anaitwa Jack sijui Jackson. Wewe ni Jackson, enda udance hizo ngoma za Jackson. Sikuja hapa hivi kuni address na vitu za matakataka hapa.
Amina ongea.
Eh,
We enda umea kwanza nywele ya matako ndo uaddress hapa watu.
we mwenye umemea nywele ya matako imekufikisha wapi?
Nimefika mbali, we enda umee kwanza kichwa kama slippers, meno mingi kwa mdomo.
Imekufikisha wapi? Ni reason gani yenye imekufikisha? We mwenyewe mwenye hujaolewa, mamako ako huko ushago.
Wewe ndo unayap.
Ujinga wewe, usilete ujinga Amina.
Wewe ndo unayap hapa kichwa kama slippers, hata ukiongea slippers imeisha.
Kama akili hauna, kama akili hauna jishughulikie, sawa? Wewe usijaribu kuniambia. Wewe mamako ako huko ushago, msaidie kwanza. Usikuja hapa kuniaddress na matako.
We mama yako alizoa sperms za babako akajiekea kwa ikusu ndo akakuzaa, ona vile unakaa.
Acha ufala. Watoto wako umeacha wako na makamasi huko ushago, unakuja kuniaddress. Hata ujinga, mimi usikuja kuniaddress.
Mtoto mwenye nilizalia babako umbwa takataka ghasia, jitume kama wanaume wengine.
Babako mamako anatombwa na watu, mamako anatombwa na watu wa pikipiki huko nyumbani, unakuja hapa hivi kuniaddress. Sawa? Enda usaidie mamako penye anatomba huko na watu wa pikipiki.
Jitume kama wanaume wengine, hatuchangi.
Jinga.
Kazi yenyu ni kukopi watu wengine, hamtawaifikia the Mkamba.
Nitaomba, nitaomba na kuna watu wananisaidia.
Sona meno 68 kwa mdomo, baby shark.
Hii TikTok mko na ufala sana. Hii TikTok mko na ufala sana. Ujinga zenye mmebeba sijui mnapeleka wapi. Eh, mimi naye mtu asikuje kuniaddress.
Kichwa kubwa kama spade, kwenda kichwa, akili imejaa kichwa box, haina akili ndani.
Una address, una address, una address, una address nani guo? Ya address nga. An kikitema address.
Mimi niko live ingine.
Mimi kikitema address.
Kitu uko nayo tu kwa hiyo kichwa yako ni meno mingi, akili hakuna.
Sawa. Eh, wacha hizi meno mingi zangu zinanisaidia. Sawa.
Zinakusaidia kufanya nini?
Zinanisaidia.
Kuongea nonsense.
Aya, we mwenye ongea ukimaliza ushuke.
We Dizi, we Dizi, we unatukana tu watu na wenyewe unatukana watu na wanakuambia reality wewe.
So unatakaje?
Hutaki kuadvisiwa, wewe unakuja uadvisiwe lakini hutakangi kuadvisiwa.
Unataka wewe, hata wewe umejua wewe, unajua wewe unaangalia ni advice gani unapewa. Pia mimi unadhani mimi tu ni that nini? I always take advice, lakini there's some advice, there's some advice I can't take, man.
Si advice gani unapewa? Si uko na utoto, that's why uliambiwa uende umee nywele kwa matako. Ni utoto uko nayo wewe.
Utoto yangu imenifika hapa. Wewe utoto wako imekufika wapi?
Wewe kuwa mtu mzima, unaambia watu kwani ulioa demu yako akiwa na miaka ngapi?
Ujinga yako usinipe. Hiyo jinga wewe usini address bwana.
Ulioa demu yako akiwa na miaka ngapi?
Yes.
Ulioa demu yako akiwa na unatubebanga watoto, si ndio?
Sasa unaweke wewe mwenyewe unaitwa Siogi na Siogi ndio unakuja kuni address.
Unatubeba watoto.
Siogi na Siogi. Wewe ni uchafu. Achukua akili yako peleke huko na kolo.
Jina haina shida. Wacha tuongee facts. Wacha tuongee facts. Wewe kuwa mtu mzima, kuwa mtu mzima bana.
Ongea fact, ongea fact nikusikize. Ongea fact nikusikize.
We ongea vitu zenye zitakusaidia kwa maisha. Ulioa mtoto akiwa na miaka 10, unatudanganya hapa. Kwa unaona unatuonanga watoto, si ndio? Sisi ni matako yako.
Aya, enda ita jeshi CDF kina JP Mosiria, umwambie nilioa mtoto na 10 years.
Unatubebanga kama matako yako. We ni fala, we kuwa mtu mzima.
Enda umwambie matako ya huko.
We panga hiyo harusi yako, panga harusi yako, panga harusi yako tuone itashinda hao wengine. Panga, si upange. Unataka kukopi?
Harusi nikipanga ni yangu. Harusi nikipanga, don't do it for fame.
Panga, panga hiyo harusi ya TikTok, unataka kukopi?
Kama ni fame nilishapata. And fame, a fame ilipi.
My friend, sa mimi nimewahi kuchangia na siwezi, hakuna siku nitakuchangia tena.
Fame ilipi bwana. Sasa look at
Nimewahi kuchangia na siwezi kuchangia tena.
uzinita wewe,
Na unafikiria
mimi sahi mambo ya mchango niliacha bana.
kuna mtu anaweza kuchangia?
Mimi sahi I'm not that kind of a person sahi bwana.
Hakuna mtu anaweza. Wewe saa hii unajua saa hii unasifu Koloji unataka akusaidie.
Sawa. Niko na watu nikipigi, niko na watu right now hapa community bro.
Saa hii unasifu Koloji unataka akusaidie. Saa hii unasifu Koloji unataka akusaidie. Baada akishakusaidia hivi uanze kumsengenya ukimchamba huko. We ni fala bro. We jitume, umeambiwa ujitume, tafuta pesa. Acha ufala.
Kolo, Kolo.
Na ukuja uache kuja kutudanganya hapa na stori za jaba hapa.
Mimi acha nikwambie, I always co-host Kolo each and every time. Mimi hata sitaki Kolo sijui anisaidia nifanyie nini, sawa? Mimi sijaambia Kolo anisaidie ama nini. Kolo, the only thing nachukwanga kwa Kolo is only advice. Sawa?
Muonyeshe.
Hiyo tu. Hiyo tu.
Maskini jeuri.
Vitu zingine hizo
Maskini jeuri.
Kolo ndo anawapandisha. Kolo leo ameamua nichambwe. Acha wanichambe. I know TikTok how it's run nowadays. Sawa. Acha nipandishe mtu hapo. Davina, Mtu anakuja kukuadvise yeye mwenyewe hata maisha yake. That's enough. Wacha wa nini? Wacha watu wa nini? Unapata watu hata wanakutusi hata wana maisha.
Mimi advice zingine za matakataka mimi msinilete. Hizo advice mkae nayo.
Kanyaga, kanyaga singo yake bado anapumua.
Kuna advice unachukua na kuna
Kanyaga singo.
advice zingine mimi usinilete ujinga.
Kanyaga singo yake. Kanyaga singo. Haya. Tumefika wapi? Pole guys, nilikuwa mute kidogo. Trish, unasema aje?
Unakuja na
Dizzy, Dizzy, naweza kukuongelesha tu soberly kama brother yangu mdogo, siko hapa kukuchamba.
nakusikia.
Dizzy, unakuwa controlled at the moment na emotions. Na kwanza later on, tafadhali utatafuta. Nilikuwa live ya Jackson Bosolo akikuadvise the other time na ulimsikiza, so inafaa uelewe he's very disappointed that you never listened to him and you promised you're going to listen to him. Hakuna mtu yote mwenye anakuambia uachane na wife yako. Okay, they're only advising you not to rush things because hapo mbeleni you never know what's going to happen. Mi mwenyewe ni testimony, mi niliolewa nikiwa mdogo and by the time nilikuwa nafika huko ma 26 27 years, I discovered myself. I discovered that there are things that I did wrong. Unaona? So I'd like you after this live, tafadhali don't make enemies. Vile tu ulikuwa umeambiwa na Rachel, sio kila mtu mwenye atakupenda. Ignore comments.
Thank you.
Watu wanakuita kichwa slippers, watu nini nini. Wacha kuengage na watu, wacha kutusiana na watu. Do not make enemies on these streets za social media because hata labda hautawahi kutana na hawa watu. So my humble request is this. Jackson advised you very well. Okay? Na nilikuwa hiyo live mpaka ukamaliza ukasikia. Jackson ni mtu mzima, sio age hata kama yako. Anaweza kuwa kama brother mkubwa. Okay? After this live, tafadhali find it in your heart and just go and apologize to him. Jackson is someone who advises people about relationships, marriages na vitu kama hizo. So akikuja hapa hata hajakushautia, that is his voice. Sisi followers wake wenye tunamjua, hiyo ndo sauti yake yeye hutumia. Okay? And he wants.
Thank you. Hapo kwa apologize nimekuwa.
Hi Daisy.
Hi Madam Boss, how uko aje?
Daisy, uko aje?
Niko poa, uko aje?
Niko poa sana.
Mm.
Siku hizi hutaki kuadvisiwa na wakubwa wako. Na ni nini shida?
Ni wakubwa ndio, lakini the advice wanaleta ni advice zimeenda huku. Ni advice haielekani na vitu yenye mimi nafanya.
Lakini unajua venye unasikizanga Kolo, unavaa usikize vile watu wanakuambia.
Unaona?
So si vizuri udharau watu wale wanakuambia kitu na ukuwe na kiburi. Mtu akiwa na kiburi, kiburi huwa inashuka. But it's better usikize watu.
Unajua Madam Boss, nakusikia, lakini Madam Boss, the fact that mtu mkubwa, anything yenye mtu mkubwa anafanya, mtoto mdogo atafanya, si ndio?
Unasikia? Yes. Yeah. Yeah. Na saizi kiburi unaona unaendelea kuwa na kiburi. Unakumbuka wakati tulikuwa tunaisaidia Collins, time ulikuwa hata huku unaweza kupata kitu ya kukula, huku unapata anything. Hao watu tu unaongelesha vibaya ndio walikusaidia ukafika mahali umefika, si ndio?
So ngoja, Madam Boss, what do you mean? So mimi nitusiwe na mimi nikitusiwa naseme nikibunuka na kiburi? Hata waseme niko na kiburi basi. Eh. Huwezi kuja
Yeah, because unakumbuka ulikuwa kwa kakorido.
huwezi kuja the time I was humble.
Ulikuwa kwa kakorido, hao watu tu ndio walikusaidia mpaka ukafika mahali uko.
If you mimi hata nikwambie Madam Boss, Madam Boss, hata nikwambie. Huwezi nikujia uko high class alafu mimi niko down class, you expect niko down class.
Yeah.
High class tuko na wewe hapo. Down class tuko na wewe hapo. Huwezi kuja unanitusi alafu me I take it for hivyo.
But unavaa.
Nini hiyo?
You can't because you help me.
Nini hiyo?
It doesn't mean sasa ukuje uanze kunitusi kwa social media.
Full story.
That's not nini bana. That's not rice.
We kijana, we hebu funga huo mkundu kwanza, sikiza nikwambie. Wakati ukiambiwa maneno na wakubwa, funga mkundu niongee, funga mkundu niongee, fala hii.
Sasa guys sikia. Sasa mimi simtusi. Wewe mkundu yako umefunga wewe. Wewe pia funga mkundu, usikuja hapa kuninyamazisha ati wewe pia funga mkundu.
We hiyo yako hata si kiburi, hiyo yako ni ujinga na utoto umejaza kwa hiyo kichwa.
Wewe pia funga mkundu, usikuja hapa kuniambia nifunge mkundu.
Hiyo kichwa hiyo yako sio ujeuri, hiyo ni ujinga umejaza kwa hiyo kichwa, fala hii.
Unaniambia nifunge mkundu kama nani? Wewe toka, toa makende hapa, mimi usiniambie ujinga.
Unazungumza matope na unasaidiwa kila kitu. Ngojea nikwambie wewe, soon nakwambia, nakupa mwaka mmoja utatombewa my friend.
Peleka mkundu huku, bloody fucking bloody fool. Bloody idiot.
Wewe utakuja kutombewa kimai fala mkundu wewe.
Wewe toka, wewe hakuna kitu unaniambia wewe.
Ng'ombe.
Wewe hakuna kitu
Utatombewa my friend, let me tell you, wacha huo mzee akuekue.
hakuna kitu unaniambia. Peleka depression zako huko.
Utatombewa tena, utatombewa hapo hapo kwako.
Peleka depression zako huko na hizo simu zako za matakataka.
Unaona kuna wanaume watakuja kujitombea bibi hapo kwako ukiwa umekaa tu umetuliza mkundu na shida yako ya kuombaomba, hata hutaki kazi.
Unaniwatch na keki na alafu unakuja hapo kuniadress. Peleka, nitaomba. Kwani ni wewe na unaomba?
Hautaki kazi, kazi yako ni kuombaomba tu na 947 pala hii.
Nitaomba.
Hata tu unadanganya watu na stori za matakataka.
Nitaomba. Nitaomba.
Mbwa, funga mkundu, umanyoko.
Nitaomba. Nitaomba. Nitaomba.
Wewe ni mbwa na utatombewa.
Nitaomba. Nitaomba.
Let me tell you this.
Utunyonge basi. Nitaomba na niwe nakuja kuomba saa hii.
Kelele ah.
Unipee.
Kelele hata utapasua dari.
Mimi guys, I don't care whether kama we ni mtu uko na akili, una reason. Na unajua I'm young. Huwezi kuja hapo uanze kunitusi alafu nichukue hivyo. Juu for what? Last 2023 mumenipea depression, see this month. This month, they say this year. This year, from this year I have so many things to do, man. I have a lot.
Dizi,
Sema.
kwani tukuchangiange kila siku kumanyoko? Huwezi tafuta kazi, kazi yako ni kutombana. Kukitombana sita kuanga.
Kwani ni unataka nikutombe?
Kumanyoko, tafuta kazi.
Unataka nikutombe?
Kumanyoko, sita kwambia kutombana.
Je?
Unatombana tukiona unachanga changa mapesa.
Unataka nikutombe?
Ah, okay, je, mtakuja
Nikitomba,
Kumanina,
kuniua?
nikitomba natomba bibi yangu.
Mtakuja kuni
kumanina, kumanina,
Nikitomba natomba bibi yangu.
Ah,
tafuta kazi.
Kwani unataka
Unatombana alafu mimi
mtakuja kuniua guys.
nikutombe? Unajua kuna watu, umejua sometimes niliwaambianga hii TikTok unakwanga na depression.
nikusaidie. Wewe ni takataka, kila siku unakuja tu koloko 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 kumanyoko, tafuta kazi.
Sasa unaona mtu ako na depression.
Tafuta kazi, depression ndio unakusema sisi tulikwambia utombane. Tombana upate ya pili kumanyoko wewe.
Sitafuti, sitafuti, sitafuti.
Mafi wewe. Wewe huwezi tafuta kazi, kazi yako ni kuomba wewe ni kiwete.
Nitaomba.
Wewe ni kiwete.
Mimi ni kiwete, sina miguu.
Wewe ni kiwete.
Mimi ni kiwete.
Za kutombana unajua kutombana.
Mimi ni kiwete.
Tena unatombana live tukiona kumanyoko. Kwani unadhani sija ndoa manyege?
Tena sahi naweza kuonyesha mboro umbwa hii.
Mafi wewe. Unaonyeshana mbora nyauna. Kenya una.
Nitakuingiza kwa hiyo mdomo umbwa na hata hujui
Na mbona unaombaomba? Mbona unaombaomba kama mshenzi? Kumanyoko, tafuta kazi. Takataka, tafuta afadhali kiwete.
Umbwa.
Ona kichwa inakaa nyamira basi.
Kuma wewe, usikuje kuniambie.
Nya, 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 nya. Tafuta kazi.
Pia pia kanyoka rika monyoko nyoka nyoka.
Tafuta kazi na mapua yenye inakaa hivi kitu ingine.
Toka hapa.
Tafuta kazi, mjaluo mwenye hana akili. Unaombaomba hapa afadhali kiwete.
Sita nini mimi Mjaluo. Mimi ni Mjaluo by force by fire, ukipenda ujinyonge.
Mwenye una akili.
Peleka matako huko umetopwa na watu wa
Mwingine na apande na mkanyage. Peleka kwa ushenzi yako na hiyo mdomo yenye inakaa ombuta.
Umbwa. Wewe, wewe.
Hata afadhali ombuta.
Guok. Olund mer.
Nichangie simu.
Ter guok, ter meru guogni.
Olund meru guoka pier meru.
Ter meru guogni meru ito ing'othe tie nam ibiro ka inyisa ang'ono.
Wera matako wewe mkundu.
Olund mer. Guok.
Matako wewe kasia fala.
We umbwa kuma wewe. Kuma bila shimo.
Kuma wewe, kuma ya mama yako, kuma ya baba yako, mboro ya mama yako.
Kuma bila shimo. Kuja hapa wewe umbwa takataka matako wewe. Mama wing'othe tie aora tibiro nyisa kang'ono.
Wewe panga harusi yako ukwende huko. Kwanza matanga yenye mlikuwa mnasema ilifika wapi? Mnakuja kudanganya ati mtu kwenda, hatuchangi, tumechoka.
Pia wewe nitakuja kwa matanga yako. Pia wewe utakufa nikuje kwa matanga yako umbwa, na nitachanga kwa matanga yako, nitachanga 5 bob.
Uko na 30 years, uko na 30 years, uko unakuja hapo kutuambia ati uko 19 19 wapi?
Hao ndo wacha nikwambie, hao ndo unaona watu wanapiga midomo hapa.
Kichwa kubwa wewe. Mm.
Ni hao watu wenye wanakufanga alafu wanachangiwa kwa street, mtu kama huyu. Nitakuja nikuchangie.
Umeisikia mimi nikichangiwa kichwa kubwa wewe?
Najua tu ni opportunity ndio una.
Hatuchangi, tumechoka. Peleka kichwa yako kubwa huko, nonsense.
Sasa ukipewa hiyo opportunity utachanga umbwa. Matako wewe, matako. Umbwa. Sikuja hapa kuniambia anything. Unaniletea tu watu wenye hawana maisha. Hizo ndo advice za matusi ndo mnaniletea.
Kanyaga singo, kanyaga singo, kanyaga singo.
Mambo. Sasa wewe kichwa alien ni wewe anaongelesha. Unataka tuchange? Hatuchangi, hatuchangi tena kumani na wewe Mark.
Hakuna mtu amekwambia uchange.
Kwenda huko kichwa alien.
Hakuna mtu ameambia mtu achange hapa.
Kichwa alien wewe, kwenda huko, hatuchangi, hatuchangi tena kumani na mafi kokora, hatuchangi tena kubafu.
Kuna mtu ameambia mtu achange hapa. Ushaituma ngapi? Ushaituma ngapi? Ui, Mungu wangu.
Kwenda huko.
Lakini guys, maisha yangu inawauma. Mbona maisha yangu inawauma hivi? Maisha yangu inawauma sana.
Guys, wenye wanataka ni
This kind of kangu kadogo hata sija make it, mushaanza hata kunini aki. No guys, I'm just starting, man. I'm just starting, man.
Hata sija make it. I'm just trying my best to make it.
Omera, We nyamaza. We kijana. Sasa wewe wakati ulikuwa unatombana na bibi yako si utafute hata kazi ya kuadvertise condom ng'ombe hii.
Sina nipe. Sina.
Wakati wa kutombana na bibi yako si umtombane utafute kazi ya kuadvertise condom ama uweze uuze condom tafadhali. Kwa nini unakuja kutusumbua hapa akili hapa TikTok ng'ombe hii?
Jo manze, nilikuwa nasumbua jo. Umechanga ngapi? So far umenitumia ngapi?
Eh?
So far umenitumia ngapi?
Unatuletea hizi ya bibi yako wakati mlikuwa mnatafutana na yeye hamkuwa mnajua. Alafu kuja kutusumbua hapa akili na hiyo kichwa yako inakaa kama nini trapezi ya ng'ombe hii. Eh?
Trapezium. Ni si trapezium, ni trapezium. Sorry.
My friend, you are totally illiterate and very incompetent when it comes to such kinds of development. By the way, akili yako iko wapi wewe ng'ombe hii? Eh?
Iko hapa, iko hapa.
Eh? Sikio yako ndio umeweka sikio inakaa nini na kichwa yenye ime protrude kama embe dodo ya Mombasa, idiot.
Iko hapa.
Eh? Termeru. Eh.
Sawa. Terminwa. Next patient, Kemi sema.
Si mimi naongea guys, niko live ingine. Si mimi.
Sema, sema.
Thank you, Kemi.
Next.
We Dizzy sasa.
Poa.
Omba omba wewe, unapenda kuomba pesa sana. Fanya kazi wewe. Kazi yako ni kuombaomba tu, ombaomba wewe. Ona kichwa. Sijaona mjaluo mwenye naomba kama wewe. Tigiwi jakwecho ni. Hatuchangi this round. This round hatuchangi. Umesikia?
Haya.
Mkundu wewe.
Isechanga di. Ichanga di.
Acha ng'onyi kwenda huko wewe. Hatuchangi this round.
Ma kia kata dhako gi ng'ama dichuo. Ikia kata ni ng'ama nigi ng'ony ng'ama onge ng'ony guok. Olund mer.
So guys, I am trying to find out something. So kwa wale wanashindwa mbona napandisha watu hapa, I'm trying to show this is something that he's not yet aware of. And those who are getting personal, maybe because mnamuonea wivu or something, but they are just something I'm trying to let him know. Okay? I'm trying to let him know that
Continue.
in as much as you are on this platform and you depend on this platform, you have to grow thick skin. Otherwise, utamezwa venye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.